Oh yes, habari, kwa majina naitwa Dr. Mbilinyi na hii hapa ni Mbilinyi Online Academy. Sasa siku ya leo nilikuwa napenda tuende moja kwa moja tukajifunze kwa tajiri mmoja ambaye anaitwa Al-Qaeda, tajiri wa Babeli. Aliwahi kusema utajiri ni kama mti. Utajiri ni nguvu, ni kutumia nguvu. Akasema kwamba kila pesa ambayo unaanza nayo ni pesa inakuwa ni mbegu au ni mbegu ya mti. Kwa hivyo basi unalazimika kumwagilia hiyo mbegu mpaka kuhakikisha inachipua. Haijalishi muda ambao itachipua au haijalishi wakati au saa itakapo chipua, ila unachotakiwa unatakiwa kuhakikisha unaimwagilia hiyo mbegu yako. Akatolea mfano akasema kuna baadhi ya watu wengine ambao wezekana labda ameanza kuweka leo mbegu yake, lakini baada ya muda anaenda kushaulisha kwa watu wengine kuhusiana na ile mbegu yake, wanaenda kuharibu. Lakini pia kuna watu wengine anaweza kawa labda ameanza kuweka mbegu yake akaacha kuifanyia kazi au kuendelea kuiwekeza kwenye hiyo mbegu yake. Umeona? Miongoni mwa mfano ambao alitoa hapa akasema, yawezekanaje wewe ukawa unatoka kijijini unaelekea mjini, ukasema kwamba mimi nitakapofika kando ya mto nitachukua kajiwe nitarusha zaidi ya siku 100. Nitafanya hivyo kwa lengo la kuendelea kuwa na nidhamu kuhusiana na hicho kitu. Inakuwaje pale ninapoacha ninasema nitafanya siku ya kesho, kwa vile leo sijaweka, basi kesho nitaweka mara mbili au kesho nitaweka mara tatu zaidi. Kwa hiyo usiwe na tabia ya namna hiyo. Kama umeanza kitu siku ya leo, basi endelea kukiwekeza. Kama umekianza siku ya leo, hakikisha mpaka mwisho wa lengo lako linatimia. Lakini kwa nini alisema utajiri ni nguvu? Akasema utajiri ni nguvu kwa sababu kuna saa nyingine unatakiwa uvumilie vitu fulani, ukutane na changamoto ngumu, lakini upite kwenye majira ambayo ni magumu kwa lengo la kufanikisha kitu fulani. Akasema yani kitu chochote lazima uhakikishe kinafanikiwa. Na pia marafiki zake walimwambia, ila wewe unaonekana una moyo mgumu sana. Akasema mimi sina moyo mgumu kwa sababu mimi huwa nahakikisha vitu vyangu vinafanikiwa kwanza. Ndio maana kila mmoja anavyoniona huwa ananiona mimi kama nina moyo mgumu. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa uwe na mbegu ya mti ili uweze kujenga, uweze kumwagilia, mwisho wa siku utimilize zile ndoto zako ambazo kila siku umekuwa ukizitamani zikamilike.